Habari mtazamaji wangu wa chaneli yetu pendwa ya Dar Live Trends, karibu sana katika chaneli yetu pendwa ili uweze kupata zile habari zote zinazojili ama zinazo trend katika mitandao yetu. Unachotakiwa wewe ni kitu kimoja tu mtazamaji wangu, wewe una kitu ambacho unatakiwa kwa sasa hivi ni kusubscribe na kuturn on alama ya kengele ama ni kuturn on alama ya kengele ama kubofya alama ya kengele hapo ili uweze kupata zile habari ama update zote za mastaa wote wa hapa Bongo na nje ama wa hapa Afrika na nje ya Afrika. Leo upo na mimi mtangazaji wako yule Miss Kidzei ambaye anajulikana kwa jina hilo, lakini pia niko hapa kwa ajili ya kukuletea zile habari zote ambazo leo ninaweza kukupatia. Ambayo habari nimeipata kwa sasa hivi ni ile habari ambayo inahusiana na yule mtoto yule handsome boy kutoka pande zile za Kenya ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior, ambaye ni mtoto wa Diamond ambaye ameunganisha damu kutoka kwa yule mwanadada ama msanii ama alikuwa ni mtangazaji katika pande zile za Kenya ambaye kwa sasa hivi ni msanii mkubwa kule pande za Kenya, ni yule mwanadada ambaye anajulikana kwa jina la Tanasha Donna. Tanasha Donna bwana na mtu mzima Diamond Platnumz tulikuwa tunajua sana kama walikuwa ni wazazi wa msanii, walikuwa ni wapenzi, lakini kwa hapa katikati wame separate kidogo. Na habari hiyo inahusiana na mtoto ambaye anajulikana kwa Naseeb Junior, ambaye habari hiyo inasemekana ya kwamba kumbe mtoto huyu wa Diamond Platnumz amempa utajiri mkubwa msanii Tanasha Donna, na akaunti yake inasoma sasa hivi ina bilioni 3. Hayo ndiyo ndo habari ambayo nataka nikuletee. Ripoti za mastaa inasema kwamba na nukuu, inasema kwamba ripoti za mastaa walioingiza pesa ndefu kwa mwaka 2020 zimeanza kutoka, ambapo kitendo cha msanii wa music wa Kenya mwanamama ama mwanadada Tanasha Donna Oketch kazaa msanii wa Bongo, aliyezaa na msanii wa Bongo Flava Naseeb Abdul Diamond Platnumz kinatajwa kumpa utajiri mkubwa. Yani mtoto huyo anatajwa ya kwamba amempa utajiri mkubwa mama yake. Naendelea kunukuu, anasema kwamba shukrani kwa Naseeb Junior, utajiri wa Tanasha unaelezwa kuwa ameupata baada ya kuwa kwenye uhusiano na Diamond Platnumz. Hivyo shukrani zimwendee mtoto aliyezaliwa na ambaye anajulikana kwa jina la Naseeb Junior. Imeelezwa kwamba mtoto huyo wa Diamond amempa Tanasha umaarufu na kujikuta akifanya vizuri kupitia music wake ambao sasa anafuatiliwa sana. Na pia si kufuatiliwa tu bali na kutazamwa. Sasa hivi kumbe Tanasha amekuwa maarufu sana kutokana na Naseeb Junior. Jamani, si maneno yangu bali na nukuu hapa maneno ya watu ambao wanasema kwamba msanii ama mwanadada Tanasha Donna utajiri wake ama kazi yake inaenda sana kutokana na mtoto wake ambaye amezaa na Diamond Platnumz ambaye anajulikana kwa mtoto ila jina lake linajulikana kama Naseeb Junior. Pia naendelea kunukuu, inasema kwamba dola milioni 1.5 inafanyaje? Dola hizo zinahusiana na nini? Wanasema ukiachilia mbali malalamiko ya Tanasha kwamba Mondi hamsaidii kumlea mtoto, lakini utajiri wake unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani milioni 1.5 ya shilingi milioni 3 za Kitanzania hadi kufikia Agosti mwaka huu. Mbali na muziki, lakini mwanamke ama mfanyabiashara Tanasha Donna alianza kwa kuwekeza kwa ukubwa kwenye tasnia ya urembo, akijihusisha na biashara za vipodozi na nywele za wanawake, eneo ambalo ndilo lilikuwa fani yake kabla ya kujikita katika utangazaji na muziki. Bado naendelea kunukuu maneno hayo. Wanasema Tanasha anamiliki kampuni kubwa ya bidhaa za urembo na Four Hair Luxury Hair ambayo ni msambazaji mkubwa wa nywele za bei mbaya za wanawake za kutoka ughaibuni katika nchi za Afrika Mashariki. Bado tuliendelea kuzungumza na Tanasha ambaye alisema mbali na hivyo pia Tanasha ana madili kibao ya ubarozini na bidhaa mbalimbali ambazo akiwa na wafuasi zaidi ya milioni 2.5 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Bado tunaendelea kunukuu maneno ya Tanasha Donna ambayo ameweza kutuambia hapa, ambayo yanasemekana kwamba kwa mujibu wa kampuni za Popnabo ambayo hudili na kutathmini mafanikio ya kipesa ya wasanii nchini Kenya, Tanasha alijiingiza kwenye music tangu mwezi Mei mwaka jana, mara tu baada ya kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi na Mondi. Tangu hapo mwanamuziki huyo Tanasha Donna amekuwa akiuliza zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya music kama Audiomack, YouTube, Mtundo, Deezer na baadhi ya mitandao mingine. Lakini pia baadhi ya nyimbo ya Tanasha zilizofanya vizuri zaidi kwenye mauzo kwenye mitandao hiyo ni pamoja na Lave, Gele, Laya, Raidi, Naize, Sawa na Taradio. Pia tunaona nyimbo hizo kutoka kwenye EP yake ya Donatella. Pia tunaendelea na zifuatazo ni rekodi za mkwanja aliyoingiza Tanasha kwenye mabano tangu mwezi Mei mwaka jana hadi Agosti mwaka huu. Mwezi Mei Donna aliweza kuingiza baadhi ya dola ambazo ni za Kimarekani dola 1900, Juni dola 1480, Julai dola za Kimarekani 1300, Agosti dola za Kimarekani 1460, Septemba dola za Kimarekani 750, Oktoba dola za Kimarekani 790, Novemba dola za Kimarekani 1140 na Desemba dola za Kimarekani 900. Kwa mwaka huu wa 2020 ambao hajakuwa mwaka huu 2020 mambo hayajakuwa mabaya pia, ambapo ripoti za kiasi cha pesa alizoingiza zinasemekana hivi: Januari dola za Kimarekani dola 4000 na Februari dola 2400, Machi dola 4500, Aprili dola 6900, Mei dola 1800 na tunaona Juni aliingiza dola 3400 na Julai aliingiza dola 717 na Agosti pia aliingiza dola 2900. Tunaona Tanasha katika music wake sasa hivi unaweza kumpatia pesa nyingi sana, kama tulivyoorodhesha hapo baadhi ya pesa ambazo ameweza kuingiza kuanzia mwaka jana mpaka mwaka huu mwezi Agosti. Mimi sina mengi sana ziada, naomba comment hapo na naomba usisahau kusubscribe na kuturn on notification yetu ili uweze kupata habari nyingine moto.